Bwana Yesu asifiwe sana. Mama mpendwa unayenisikiliza na hata pia baba unayenisikiliza. Somo la leo lipo katika Korinto wa pili 6 na mstari wa 17. Inasema ya kwamba kwa hiyo tokeni kati yao mkajitenge nao, asema Bwana. Msiguse chochote kisicho safi, ndipo nitawakaribisha kwangu. Amen. Somo linahusu kutoka kati yao na kujitenga nao. Amen. Neno la Mungu linasema kabisa kwamba tokeni kati yao, mkajitenge nao na msiguse chochote kisicho safi. Amen. Sasa kujitenga au kutoka ni nini? Yaani unatoka katika kitu, ulikuwa katika sehemu, sasa unatoka. Kutoka na kujitenga inamaanisha ya kwamba ulikuwa mahali fulani au katika kitu fulani. Kwa hiyo unaamua kutoka. Kujitenga ni kutoka katika mahala fulani kwenda mahali pengine. Amen. Kama ulikuwa katika kundi au katika mahusiano yasiyofaa, yani humo unatoka. Unatoka. Kujitenga kama katika kundi ambalo si jema au katika sehemu yenye mafundisho ambayo sio mema, yani humo unatoka, unajitenga. Amen. Sasa Mungu anatukumbusha wamama na hata pia wababa ambao wananisikiliza ya kwamba ni lazima au tunatakiwa kutoka na kujitenga na baadhi ya mafundisho yasiyo sahihi. Amen. Mungu anataka tujitenge na desturi za kigeni. Jamani, tumefika nchi hizi za magharibi, yani tumeiga desturi za kigeni. Waliokombolewa kwa damu ya Yesu pia wameiga desturi za kigeni. Kwa hiyo Mungu anataka turudi kwenye ule upendo wetu wa kwanza na Kristo. Amen. Kama jinsi ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 2:4 inasema ya kwamba hata hivyo nina jambo hili dhidi yako, kwamba umeacha upendo uliokuwa nao mwanzoni. Huu ni Ufunuo 2:4. Nasema ya kwamba nina jambo hili dhidi yako, ya kwamba umeuacha upendo uliokuwa nao mwanzoni. Sasa ni kazi yako, ni kazi yangu kujiuliza maswali. Je, bado tuna ule upendo wa kwanza kwa Mungu wetu, au ndo tumeshautupa, au ndo tumeshauacha? Kwa sababu kusudi kuu la Mungu juu ya maisha yetu ni ili sisi tumkaribie zaidi. Amen. Tumkaribie zaidi. Mungu anataka tumkaribie zaidi. Lakini sasa kuna vitu vingi hapo nje vinavyoweza kuchanganya mwelekeo wetu. Yaani kama hatui makini hapo nje, kuna vitu vingi vya kuchanganya mwelekeo wetu. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakavuruga imani yetu na tukajikuta pole pole, yani pole pole tunatoka katika ule upendo wetu wa kwanza na Mungu.
Sasa vivyo hivyo hata katika ndoa. Hata katika ndoa, kama mwanandoa ni vizuri sana kuzingatia sana sana ule upendo wa kwanza. Maana ndo msingi wa ndoa wenyewe huo, ule upendo wa kwanza. Na kama hatutakuwa waangalifu, kama tusipokuwa waangalifu na kumwomba Mungu atusaidie, kuna vitu vingi sana vitachanganya ule upendo wa kwanza. Ule upendo uliowakutanisha mke na mme, ule upendo uliokuwa kati ya mke na mme siku zao za kwanza wakati wanaoana. Mke na mme walikuwa hawatukanani siku zao zile za kwanza ndoa. Walikuwa hakuna matusi kati yao, walikuwa wanaheshimiana na kila mmoja alichukua nafasi yake. Kila mmoja, mama akachukua nafasi yake kama mama na baba alikuwa na nafasi kama baba. Lakini sasa siku za leo kumeingia mafundisho mengi ya kuchanganya ule upendo wa kwanza. Kumeingia mafundisho mengi ya kutia chachu kwenye ule upendo wa kwanza. Mungu atuhurumie sana. Unakuta baba hataki kufanya jukumu lake na mama pia hapendi kufanya jukumu lake. Sasa hapo wanaopata shida ni watoto. Kwa kweli Mungu atuhurumie, turudie tena ule upendo wa kwanza wanandoa. Ingawa nazungumza na wamama, lakini pia baba pia anahusika. Wamama huwa tunasahau kabisa kile kitu ambacho kilimfanya mume avutiwe na wewe siku zile za upendo wa kwanza. Na hata pia wababa pia wanasahau ya kwamba kuna kitu yule mama alivutia na wewe wakati ule wa upendo wa kwanza. Labda ni ukarimu, ulikuwa mtu mkarimu, ulikuwa mtu mwema, ulikuwa na ongea yako tu nzuri, tabia njema, au hata vaa yako ilikuwa inamvutia mmeo au mkeo. Lakini je, haya yote ndivyo yalivyo hadi leo? Je, bado tabia zetu ni njema? Bado usemi wetu ni ule ule au ni wa kutukana tu? Maana kuna mababa wana matusi hapo nje wakimtukana wake zao mpaka unashangaa. Na pia kuna mama ambao pia wana matusi kweli kweli hapo nje, yaani akiweza kumtusi mumewe, nasema kweli. Huu ni wakati tujiangalie na tujue ni wapi tumekengeuka, ili tumuombe Mungu atusaidie kurudi katika ule upendo wa mwanzo. Maana kutokana na msukumo wa mambo ambayo yanatuzunguka, ndoa nyingi zimekwama na kuacha upendo wa kwanza. Yaani msukumo ni mwingi, mambo ni mengi, kunakuwa na presha nyingi, inakuwa ngumu, inaleta mchanganyiko, na ndoa nyingi zinashindwa kuutunza ule upendo wa kwanza. Amen. Kwa hiyo Mungu anatusihi sana turudi kwenye ule upendo wa kwanza. Utakuta kwa upande wa mme, mke wake hamuoni tena mme wake aliyemuoa, maana mme kishabadilika, ule upendo wa kwanza tena haupo kwa mke wake. Na upande wa mke naye pia akimwangalia mwenzie hauoni ule upendo wa kwanza.
Ule upendo umetoweka, ile furaha haipo tena. Sasa mwanamume akimwangalia mke wake sasa hivi, wala hata hamuoni mke aliyemuoa. Anaona mtu mwingine ndani ya mke wake, kwa sababu mke wake amechukua tabia za mama fulani ndo zimekuwa zake. Na hiyo inaweza kuchangia upendo wa mume kushuka kwa kiasi kikubwa mno, kwa sababu haoni tena mke wake aliyemuoa, lakini anaona mtu mwingine ndani ya mke wake. Kwa hiyo wapendwa, ni jukumu letu kujiuliza ni wapi hapako sawa, ili kama wanandoa tuweze kuona ule upendo wa kwanza ndani yetu, ndipo tuurudishe ule upendo, tuirudishe ile misingi ambayo ilikuwa imesimama kwenye neno la Mungu. Turudie katika yale tuliyokuwa tukiyatenda pale mwanzo. Neno la Mungu linasema katika Ufunuo 2:5, nasema ya kwamba kwa hiyo kumbuka pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, nawe utubu na kufanya matendo uliyoyafanya mwanzoni. Amen. Ikiwa wanandoa sote tutakumbuka pale tulipokuwa wakati ule, wakati ule wa ndoa ndo zinaanza, wakati ule wa maisha mapya ya mke na mume, tukumbuke kule katika mapito tunayoyapitia, tukumbuke kule katika misuguano na mikwaruzo, tukumbuke kule. Tukikumbuka kule tulipokuwa, yani tutampendeza Mungu. Na katika mivutano ya maisha atatushindia, maana amesema ya kwamba ndipo atakapo tukaribia. Turudie upendo ule wa mwanzo, ndipo tutakapompendeza Mungu. Amen. Kwa hiyo mama mwenzangu, Mungu akubariki sana, akubariki mno. Basi ni hapo tena baadaye kwa msaada wa Mungu. Amen.